Kuhusiana na mabasi mapya 70 ambayo tumepokea hivi karibuni, ni kwamba muda wowote anaweza kaingia barabarani, lakini kwanza ziko taratibu ambazo lazima zikamilishwe. Kwanza ni kupata kibali au idhini ya kuingiza nyongeza ya mabasi kwenye mradi ambapo tayari anafanya kazi sasa hivi kutoka kwa mamlaka DART Agency ambayo ndo wasimamizi wa mradi. Lakini nyingine pia ni kukamilisha taratibu za mamlaka ya usimamizi wa usafiri wa nchi kavu na majini SUMATRA. Kwa hiyo hizi taratibu zikishakamilika muda wote mabasi yatakuwa yanaingia barabarani. Kwa hiyo sasa hivi mchakato unaofanyika ni kuwasiliana na mamlaka hizo ili kuona mabasi yanaingia barabarani haraka inavyowezekana. Tunasema haraka inavyowezekana kwa sababu ni ukweli kwamba watu wengi sana sasa hivi wanajazana kwenye mabasi. Kimekuwa ni kilio cha muda mrefu. Abiria wanalalamika mabasi yanakuwa ni machache ama wanakaa muda mrefu sana vituoni, kwa sababu mtu anapokuwa vituo vya katikati, kwa mfano basi zinatoka basi 3, 4, 5 asubuhi Kimara, zote zimejaa kiasi kwamba hazina uwezo mwingine wa kuongeza abiria vituo vya njiani kuanzia Korogwe na vituo vinavyofuata vyote. Kwa hiyo matokeo yake unakuta mtu anakaa muda mrefu kituoni, sio kwa sababu basi hazipiti, lakini kwa sababu basi linapita lakini kwa limejaa kupita kiasi. Kwa hiyo kama watu wa huduma, hatua ya kwanza ilikuwa ni kuhakikisha kwamba tunaliaddress swala hili, tunalitafutia suluhisho swala hili kwa kuongeza idadi ya mabasi. Ukishaongeza idadi ya mabasi, una uhakika abiria hata wanakuwa wengi kama wanavyokuwa Kimara sasa hivi kwa asubuhi, kwamba utawapakia, wataondoka kwa muda unaotakiwa, lakini pia abiria wa njiani hawatapata shida kiasi hicho. Lakini pia ukiondoa ule uwezo kwa maana ya kuongeza capacity ya kuwahudumia abiria, lakini pia itasaidia kuongeza mzunguko wa magari, ile frequency. Kwamba tofauti na ilivyo sasa hivi kwamba gari moja ikishaondoka Kimara, kama ni gari ya kawaida inahitaji dakika 45 kwenda, dakika 45 kurudi. Nazungumzia gari kutoka Kimara saa 11 kamili asubuhi, unatarajia itarudi tena Kimara saa 12:30 ndio ianze safari nyingine. Lakini kwa express unatarajia ikitoka saa 11, unatarajia tena saa 12 ndio ianze safari nyingine. Ina muda kama wa saa moja, iende dakika 35 labda irudi, kwa vile ipaki njiani labda dakika 20 25. Kwa hiyo unaweza ukaona ndani ya saa moja ili basi inapozunguka, ukishakuwa na mabasi ya chache kama ambayo yalivyo sasa hivi, lazima utakuwa na shida ya abiria asubuhi, wakati wa piki asubuhi na wakati wa piki ya jioni. Matumaini yetu ni kwamba mabasi haya yakishakuwa yameingia barabarani, kwanza yataondoa tatizo la, yataondoa, atapunguza kwa kiasi kikubwa sana tatizo la watu kukaa kituoni muda mrefu, kwa sababu mabasi yatakuwa yanapita yana nafasi na uwezo wa kubeba abiria wote wanaokuwepo. Lakini mbili, yataongeza mzunguko. Baada ya kusubiri basi moja lizunguke ule mzunguko ambao basi moja inazunguka, hapo una uhakika wa kupata wepesi kwamba unaongeza ule mzunguko wa basi anayopita kwenye kila kituo kwa kila muda. Kwa hiyo tunaamini mambo yatakapokamilika, mabasi yakiingia barabarani, tunaamini abiria watafurahia usafiri wao, kwa sababu tutakuwa tumepunguza kero kwa zaidi ya 90% ambazo wanakutana nazo barabarani sasa hivi. Kwa plani ilivyo ni kwamba ni kweli mpaka sasa hivi tunahudumia njia za mlisho hizo tunaita fida mbili kati ya fida 12 ambazo zilizopo. Ongezeko la mabasi, lengo kwanza la msingi ni kuhakikisha kwamba hizi njia zinazofanya kazi sasa hivi zinahudumiwa, zinapata idadi ya kutosha ya magari. Sasa DART Agency ambao ndo wanasimamia mradi huu wakidhani kwamba ipo haja ya kuongeza baadhi ya ruti zingine na idadi ya mabasi kwa itakayobaki inatosheleza, basi hizo hatua zitachukuliwa na mamlaka zinazohusika. Uzuri ni kwamba mabasi haya yamekuja 70, yote ni yale marefu. Mwanzoni tulikuwa na mabasi marefu 39. Kwa hiyo unaweza ukaona ongezeko la mabasi haya marefu 70 inatufanya tuwe na jumla ya mabasi marefu yenye urefu wa mita 18 109. Kwa hiyo unaweza ukaona tutakuwa tumeongeza uwezo mkubwa sana, na ni matarajio yetu kwamba inawezekana kwenye korido hii yakafanya kazi yote kwa sababu ya wingi wa idadi ya watu, tukawa tuna mabasi marefu na machache ambayo yatakuwa haya mafupi ya kawaida tunaita rigid, ambayo yanaweza kawa yanasaidia kama haya yatakuwa yamezidiwa kwa kiwango hicho. Lakini tunaamini kama kutakuwa na uhitaji huo, mamlaka zinazohusika zitaongeza na kufungua njia zingine ambazo zitakuwa zinahusika. Lakini msisitizo wa kwanza ni kuhakikisha kwamba hizi ruti ambazo zinafanya kazi sasa hivi Zinahudumiwa kwa kiwango cha kutosha kabisa cha ubora na kuhakikisha kwamba matatizo yaliyopo kwanza sasa hivi yanatatuliwa kabla ya kuanza kufikiri njia zingine tena. Kwanza ni kweli kwamba kumekuwa na malalamiko mingi tunapokea kutoka kwa abiria, na kwa kweli tumekuwa tunafanyia kazi hatua kwa hatua. Yale ambayo yanahitaji hatua za muda mfupi tumeyatatua kwa muda mfupi, ikiwemo lile la kuintroduce usafiri wa express. Kulikuwa na changamoto za abiria walikuwa wanakaa muda mrefu zaidi kabla tuja introduce usafiri wa express. Kwa hiyo yale changamoto zote tunazisikia, tunaziona. Kwa hiyo yale muda mrefu tunachukulia muda mrefu kama hiyo ongezeko la mabasi lilikuwa ni swala ambalo tumeanza kulifanyia kazi mwaka mzima uliopita. Tunashukuru mabasi hapo sasa yanakamilisha taratibu ndogo tu ambazo ziko ndani kabisa ya mamlaka yetu. Tunaamini watafurahia huduma zetu na watasafiri bila shida. Cha msingi ambacho naomba niwasisitize ni kwamba vyovyote vile iwavyo, huu usafiri ni wa kwao. Watunze mabasi ya maana kuna abiria wengine pia ni kuna changamoto, wanakaa kwenye mabomba yale na wanatumia miundombinu hii vivyo ambavyo sivyo. Tuhakikishe kwamba kwa ajili ya uendelevu wa mradi huu tuhakikishe kwamba abiria wanatunza mabasi yao kwa sababu ni ya kwao, yanahudumia wao, lakini pia na miundombinu mingine ya mradi tunaitunza kwa sababu ipo kwa ajili ya kuwahudumia abiria wenyewe, na kwa kweli wao ndo sababu ya kwa nini mradi upo. Kwa hiyo wao ndo wana jukumu la kwanza kuhakikisha huu mradi unakuwa endelevu, kuhakikisha wanatunza miradi nayo miundombinu yote ya mradi, lakini pia wanatunza mabasi na kufuata taratibu zote zinavyoelekezwa za namna ambavyo mtu anapaswa kusafiri kwenye mabasi haya.
Jamani, haijawahi kutokea Tanzania, mara ya kwanza kabisa kusikika nchi nzima.
Kama una dakika zitumie kuperuzi. Pindua, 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 pindua. Kifurushi cha pindua pindua cha kupa pindua unit.
Uhuru ni wako, dakika na MB, pindua utakavyo. Facebook kule, SMS kule, WhatsApp kule, vyote hivi.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Pindua Pindua.
Vodacom, power to you.